Maloba wametetea kuachiliwa kwake kwa dhamana, wakisisitiza nia yake ya kujibu mashtaka ya uamuzi wa awali na mahakama kwamba yeye hana hatari ya kukimbia. Hata hivyo, hapo awali mahakama ilikuwa imemnyima dhamana mnamo Februari mwaka 2025, huku hakimu Diana Kavedza akitoa uamuzi kwamba Wairimu atasalia katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi mashahidi wawili wakuu wa upande wa mashtaka watoe ushahidi wao. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa baraza la mawaziri la usalama la Pakistan limeidhinisha jeshi kulipiza mashambulizi makali ya Jumanne usiku yaliyofanywa na India. Hatua hiyo imeliweka ukingoni eneo la Asia Kusini wakati kukiwa na juhudi za kidiplomasia za kutuliza mvutano. Kuna hatari ya kutokea makabiliano kumradhi zaidi kati ya nchi hizi mbili pinzani zenye silaha za nyuklia. Kiasi ya vifo 43 vimeripotiwa mpaka sasa, huku Islamabad ikisema raia 31 waliuawa na mashambulizi ya India ya angani na ardhini ndani ya Pakistan na kwenye eneo la Kashmir lililo chini ya udhibiti wake. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 5 zimetoweka baada ya saa 3, utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi Ahmed, maasalam.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja.